Na katika kupenda kwangu siasa nilikuwa naongozwa sana na marehemu mzee wangu. Na nakumbuka mwaka 2004 ndipo nilipoona sasa labda naweza nikawa sasa mwanasiasa baada ya kuwa nimejitambua vizuri kiumri. Mwaka 2012 nilirudi nchini kutoka baada ya kumaliza masomo yangu, nikarudi nchini, nikafanya kazi benki, nikafanya kwa muda kidogo, lakini baada ya pale nikaingia kwenye siasa sasa. 2014 nikapata nafasi ya kugombea ubunge katika jimbo la Kalenga mkoani Iringa. Na nilipata nafasi hiyo au niliingia kwenye kinyang'anyiro hicho baada ya marehemu Dr. William Mgimwa ambaye alikuwa mbunge wa pale kipindi hicho kufariki. Kwa hiyo na mimi nikapata fursa ya kuomba ridhaa, wananchi wakanikubali.
Ambaye alikuwa tena ni mzee wako.
Naam, ambaye pia alikuwa ni mzee wangu ndio. Kwa hiyo 2014 nikawatumikia wananchi wa jimbo la Kalenga kuanzia 14 yote mpaka 15, tukaingia katika uchaguzi mkuu. Nikaomba tena ridhaa kwa mara nyingine, wakanipitisha kwa kura nyingi sana. Na kifupi ni kwamba tuliwaacha wenzetu wa upinzani kwa kura nyingi na kwa asilimia nyingi sana.
Huoni kwamba ulibebwa kwa sababu ya mzee?
Kwa kweli siwezi nikasema nilibebwa kwa sababu ya mzee, ila naweza nikasema kwamba kazi ambayo aliifanya mzee ilikuwa ni kubwa sana katika jimbo la Kalenga, na hiyo yawezekana ilisababisha mambo mengine mengi kufanyika katika jimbo la Kalenga, kuona kwamba wananchi wanaweza wakawa na imani kubwa sana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mzee alikuwa anatoka ni mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi, na mimi bahati nzuri nilipitia Chama cha Mapinduzi, nikapata nafasi hiyo. Na kuhusu kubebwa, mimi naamini katika demokrasia, kwa sababu wote tulipita katika mchakato ule ule wa kuomba kupitia fomu kwanza, tukapita kwa wananchi, wananchi wakatukubali. Kwa hiyo kulikuwa kuna naweza nikasema equal rights, yani haki sawa kwa kila mtu ambaye alikuwa amepata nafasi ile, na tulikuwa wagombea 9 kwa ujumla kipindi kile. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa Chama cha Mapinduzi kilikuwa kimeshafanya kazi kubwa, lakini pia katika kura za maoni tayari na mimi nilikuwa nimeshajizatiti katika kufahamu siasa za jimbo la Kalenga, kwa sababu kipindi marehemu mbunge wa pale alipokuwa madarakani, na mimi nilikuwa kwa namna moja au nyingine nikifanya shughuli za kisiasa katika namna nyingine ya kitofauti, naye alikuwa anapenda na mimi niwe mwanasiasa. Basi ilikuwa vizuri, ilikuwa nyepesi kwangu mimi kupita katika maeneo mbalimbali ya jimbo, kujua jiografia ya jimbo, kujua changamoto za jimbo, na baadaye baada ya yote kupita, ilikuwa rahisi na mimi kujinadi na kueleza changamoto ambazo zilikuwa wazi tu kwamba zile ambazo zilikuwa hazijatekelezeka, basi nilikuwa naomba na mimi ridhaa wananchi waweze kunipa fursa ili niweze kuwatumikia.
Okay, katika awamu hii ya tano tumeona Rais Magufuli akiwaamini sana vijana, na wewe ni kijana. Ipi tathmini yako kwenye namna viongozi vijana ambavyo wameweza kusimama kwenye nafasi zao?
Kwa ujumla mimi ninaona vijana wengi ambao Mheshimiwa Rais amewateua wamefanya kazi kubwa sana. Na hawajamwangusha. Nikiangalia kwa asilimia kubwa hawajamwangusha Mheshimiwa Rais, na nina imani kubwa kwamba hata baadaye Mheshimiwa Rais ataendelea kuteua vijana, sio tu vijana, kwa sababu lazima kuwa kuna wazee pia ambao wanaweza wakatuongoza si vijana pale ambapo tunaweza tukawa tuna zile hulka za hapa na pale kama unavyojua vijana. Lakini kifupi ni kwamba vijana wengi ambao wamepata fursa katika nafasi mbalimbali, au wamepata nafasi mbalimbali kwenye serikali, kwenye ukiangalia kuanzia kwenye ukuu wa mkoa, ukuu wa wilaya, wabunge, mawaziri na vitu vya namna hiyo, wengi wamefanya kazi kwa jitihada kubwa, na ilikuwa inatakiwa iwe hivyo, kwa sababu kwa kasi tunaoenda nayo sasa hivi huwezi ukawa nyuma ukawa lele mama. Lazima ufanye kazi kubwa ili Mheshimiwa Rais aweze kuona kile alichokifanya au alichokusudia kwa vijana basi kinakuwa sahihi. Na kwa asilimia kubwa mimi naona vijana wamefanya kazi nzuri sana.
Okay, vitu gani vikubwa ambavyo kwenye miaka 5 Rais Magufuli anasema hapa kweli amefanya kitu kikubwa?
Mambo yako mengi sana, nikianza kuorodhesha mambo hapa tutafika mpaka kesho, lakini kifupi ni hivi. Sisi tunatumia ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ilani ya Chama cha Mapinduzi ndio dira yetu sisi kama chama, na ndio tunayoitumia kuhakikisha kwamba serikali ambayo iko madarakani inapitia ilani hiyo ili kuweza kutekeleza mambo ambayo yameelezwa katika ilani ile. Na kwa bahati nzuri kuna mambo mengi ya kitaifa ambayo yamefanyika na ya kimataifa ambayo yamefanyika. Tukizungumza kwa mfano kwenye mambo ya kitaifa, sio jambo la kubeza kuona Tumenunua ndege hizi ambazo tuko nazo sasa hivi. Ni jambo ambalo kwa nchi zingine wanatamani na wanaona hivi imekuwaje katika kipindi cha miaka 4 tumeweza kununua ndege tulizonunua na zingine zinazidi kuja. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana kama nchi, na mimi kama kijana Mtanzania ninajivunia sana. Wakati mwingine natamani kuona hivi Mheshimiwa Magufuli nguvu gani anaitumia na ule ushawishi wake kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unaimarika. Lakini ukiangalia hivyo, angalia mradi wa mkubwa wa maji wa Stiegler's Gorge wa Mwalimu Nyerere ambao unaendelea, ni wa pesa nyingi sana. Kwa mtazamo huo unaweza ukaona kwamba tunaelekea wapi. Hayo ni mambo makubwa ambayo katika kipindi hichi lazima tuseme yamefanyika kwa kiwango kikubwa. Lakini tunaendelea kujenga reli ambayo itakuwa ni yani kwa kifupi ni kwamba ile reli itatumika katika nyanja mbalimbali ambazo zitaweza kuinua uchumi wa nchi kwa kiasi kikubwa na kwa spidi kubwa sana. Wenzetu wa Kenya wamefanya, lakini sisi tunaenda kufanya mara mbili au mara tatu zaidi kiubora ukilinganisha na wao. Lakini vile vile ukiangalia kwenye masuala mengine ya urekebishaji au ujenzi wa miundombinu, kwa mfano barabara, viwanja vya ndege, hivyo vitu vyote ukiangalia ni vitu ambavyo sio tu vinahitaji pesa, lakini ni vitu ambavyo vinahitaji mtu ambaye anajitoa kwa ajili ya nchi, anajitoa kuhakikisha kwamba tunaenda mbele, kwa sababu unaweza kupata kiongozi ambaye ni kiongozi lakini hana maono ya kujua baada ya miaka 5, 6, 10 tunafika wapi. Lakini mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ukitizama kazi anayoifanya unaona kabisa ana uchungu na wananchi, ana uchungu na nchi yake, na pale alipotufikisha mpaka sasa hivi ni watu wachache sana ambao wanaweza kufanya kazi kubwa ambayo amefanya Mheshimiwa Rais. Lakini ukiondoa hivyo katika upande wa kitaifa kwa mambo hayo aliyoyafanya, ukiangalia hata katika nyanja za kimataifa, sasa hivi rais ambaye anazungumzwa kwa kasi au kwa spidi kubwa au kwa sauti kubwa Afrika ni rais wetu Mheshimiwa Rais Magufuli. Na anaongelewa, anazungumziwa hivyo sio kwa sababu nyingine bali ni sababu ya utendaji kazi wake uliotukuka. Ukitizama katika maeneo mbalimbali kidiplomasia, watu wengine wanaweza wakasema mbona hii haya hayafanyiki, lakini kama Mheshimiwa Rais alivyoweza kuandaa baraza lake la mawaziri na akawateua wale watu ambao yeye aliona wanafaa kumsaidia katika maeneo yale, wale wanapeleka taarifa katika dunia. Lakini vile vile unaona rais anavyosifiwa kwenye nyanja za kimataifa. Hata juzi ukisikiliza swala la corona, unaona kwamba tuna kiongozi ambaye kweli analichukua jambo kama la kwake. Mtu mwingine angeweza kufanya tu kawaida, lakini kwa Mheshimiwa Magufuli unaona kwamba anafanya jambo kwa ajili ya taifa. Kufika pale, hebu tizama katika dunia kuna marais wangapi, nchi zipo ngapi? Lakini ukitizama sasa namna ambavyo yeye anaweza akavumbua kitu na kikaonekana katika nyanja za kimataifa, inakuwa ni jambo la kipekee sana. Mimi nilikuwa nategemea labda kwa mfano kwenye swala la corona, jambo alilolifanya yeye kuhakikisha kwamba tunaenda kupima mpaka wanyama, nilikuwa nategemea nchi zilizoendelea ndo zifanye. Lakini bahati nzuri tumempata mtu katika nchi yetu ambaye kwa kweli amelibeba kama jambo lake na tunaenda mbele vizuri. Hata swala gonjwa la corona tukiangalia tunaona kwa kiasi kikubwa tumelishinda. Yeah, kwa hiyo inatokana na uongozi mzuri tu wa Mheshimiwa Rais.
Okay, tuzungumzie siasa kwamba upande wa pili wapinzani wamekuwa wakidai sana nani, I mean, tume huru ya uchaguzi. Wewe kwa maoni yako hii unalionaje?
Mimi niseme kwamba Tume Huru ya Uchaguzi unaitafsiri kwa namna gani? Sasa hivi ndani ya miaka 25 mpaka 30 sisi tumejikita kwenye siasa za vyama vingi na tumefanya uchaguzi sio mara moja. Tumefanya uchaguzi mwaka 95, 2000, 2005, 2010, 15, tunaenda kufanya 2020. Kwa ukiangalia huko nyuma utaona kwamba mambo yalikuwa yanaenda vizuri tu. Tume ilikuwepo na mambo yalikuwa yanaenda vizuri. Sasa hii tume tunayoizungumza sasa hivi ambayo haiko sahihi ni tume ipi? Ni tume ya namna gani ambayo tunaitaka? Wanasema sijui wakurugenzi wawe independent. Lakini sisi tunatumia katiba yetu. Na kwa miaka yote kama nilivyosema tumefanikiwa kupitia hivyo hivyo. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba uteuzi wa mimi nikiteuliwa kufanya kazi, nitafanya kazi kwa mujibu wa Kanuni, taratibu na sheria ambazo zipo, lakini haiwezi kanifanya mimi kufanya kingine tofauti kama itakuwa inaenda kinyume. Lakini ukitizama unaona kwamba majimbo mbalimbali hata hapa Tanzania kwenye majimbo mbalimbali ambayo wapinzani hao hao wameshinda, wale wale wakurugenzi ndio hao hao walikuwa wanaosimamia uchaguzi, si ndio? Sasa kama walikuwa wanasimamia uchaguzi, jiulize kwa nini haikupita tu CCM, kwa sababu hata kipindi kile waliokuwa wanateuliwa walikuwa wanateuliwa na rais.
Lakini wanadai kwamba nani walikuwa wanapita kwa mbinde sana, kwamba mpaka uchaguzi, mpaka matokeo ya tangazo ilikuwa ni mpaka yani vurugu zitokee. Wengi wanadai kwa majimbo yao imekuwa hivyo.
Sasa ukisema namna hiyo, sisi tunafanya uchaguzi wetu kwa njia ambayo ni mimi ninaamini ni huru na haki. Ukisema kwa mbinde, mimi siamini kama kuna ugumu wowote ikiwa kama mtu umeshashinda. Mimi kwenye uchaguzi wangu kwa mfano kwenye jimbo langu nilishinda kwa kura nyingi sana, na haikuwa shida kwamba itangazwe, kwa sababu utabisha wapi, tumekushinda kwa kura nyingi. Sasa inapofika katika nyakati ambazo watu wanaanza kulalamika na kuwa wanajishuku wenyewe kwamba inawezekana kuna hili limetokea, inawezekana kuna kuibiwa kura. Sasa lazima uwe na, unavyoongea kitu lazima uwe na ushahidi wa zaidi ya 100% kwamba kama umeibiwa basi leta ushahidi kwamba umeibiwa. Lakini tunavyozungumza masuala mazima ya dola, dola lazima iwe ndani ya chama fulani ambacho kinaongoza nchi, na hakuna mtu anayetaka kutoka nje ya dola. Kama vile ilivyokuwa wale ambao wako nje au wapinzani wanataka kuichukua dola, basi na sisi ambao tuko kwenye dola lazima tuiprotect dola ili iweze kutusaidia, kwa sababu dola imewekwa na chama kile ambacho kiko madarakani, lakini hakiwezi kikaenda kinyume. Na ndio maana unakuta katika chaguzi mbalimbali zinazoendelea unakuta kuna wasimamizi wa kutoka jumuiya za kimataifa ambazo wanakuja wale pale. Isingekuwa kuna uchaguzi huru na wa haki ambao ndio huo unatokana na hizo changamoto za tume, basi wale wasingekuwa wanakuja na kutoa taarifa ambazo ni sahihi kabisa kwamba ndio tumepata tumefanya uchaguzi na aliyeshinda ni mbunge fulani na aliyeshinda ni rais fulani kwa kura kadhaa, na watu wanakubali. Lakini bahati mbaya katika maeneo mbalimbali, sio tu katika nchi yetu ya Tanzania, ili wala silishangai, katika nchi nyingi za Afrika tumekuwa na hiyo kasumba kwamba ili uweze kushindwa, ili ushindwe basi lazima ukubali kushindwa kwa kulalamika. Yaani hakuna namna ambavyo utakuta nchi nyingi za Afrika zinasema tumeshinda uchaguzi, basi vile vyama pinzani vimekaa kimya, vimekubaliana na matokeo. Bado kuna ile kasumba kwamba kuna mtu anaiba bila kuwa na ushahidi wa kutosha kwamba tumeiba kwa namna gani. Tunapeleka, tunavyokwenda kuhesabu kura kwa mfano, unahesabu kura ukiwa na mawakala wako. Sasa unapokwenda kuhesabu kura na mawakala wako, labda uniambie kwamba huwaamini wale mawakala, nitakuelewa, lakini vinginevyo naona kama haijakaa vizuri.
Okay. Wananchi wako wajisifu nini, wajivunie nini kutoka kwako ambao ndani ya miaka hii ambayo umekuwa madarakani umefanya?
Kuna mambo mengi mno ambayo yamefanyika. Mimi niseme kwanza kuna sekta mbalimbali ambazo zilikuwa nyuma kidogo, nikizungumza kuanzia 2014 15, halafu tukaja huku. Mimi nina kata 15 katika jimbo langu. Na kata 15, nina vijiji 74. Sasa nilivyokuwa nikiingia 2014 nilikuwa na kata tatu kwa mfano, nikianza kwenye swala la umeme. Kwenye nishati nilikuwa nina vijiji katika vijiji 74 nilikuwa na vijiji 9 2014 nilikuwa na vijiji 9 vilivyokuwa vina umeme. Leo hii mwaka 2020 nina vijiji 60 kati ya vijiji 74 ambavyo vina umeme. Sasa hivi kwangu ni swala la kujivunia sana. Mimi binafsi nina kila namna, nina kila sababu ya kuishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa ambayo inaendelea kuifanya. Na hivi vijiji vingine 14 vilivyobaki tunaendelea na REA awamu ya tatu, ambavyo tukimaliza tunaendelea kupiga mpaka kwenye vitongoji. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu tunavyoenda kumaliza mpaka mwanzoni mwa mwakani, vijiji vyote vitakuwa vimepata umeme. Na sina shaka kabisa, kwa sababu nikitizama kasi ambayo tumeipeleka umeme, ninaamini kabisa yawezekana tusifike mwakani mwezi wa pili vijiji vyote vikawa vimekamilika na vitongoji kadhaa ambavyo vitakuwa vimeshapelekewa umeme. Na nikiangalia pia kwenye na kama unavyofahamu hata bajeti tulioipitisha sasa hivi tuna vijiji 11,000 12,000, lakini sasa hivi tuna vijiji 9,001 ambavyo vimepelekewa umeme. Ni zaidi ya 75% ya mafanikio, na hiyo ni spidi kubwa kuliko nchi yoyote katika bara la Afrika katika kupeleka umeme. Sasa sio jambo dogo la kubeza, ni jambo la kushukuru sana serikali, na ndio maana nikasema ni vizuri kuendelea kumwenzi na au kumtizama Mheshimiwa Rais kwa jicho la kipekee, kwa sababu ni mtu wa kazi. Kama alivyosema kwamba yeye hapa kazi tu. Tunaona matokeo ya hilo neno au hayo maneno. Na jambo jingine, kuna masuala mbalimbali. Kwa mfano, kuna miradi ya maji ambayo inaendelea kwenye jimbo langu la Kalenga. Kuna mradi mmoja ambao ni unaitwa mradi wa Nyamlenge. Huu mradi unakidhi haja ya vijiji 16 katika jimbo langu na vijiji vitatu katika jimbo jingine la pembeni. Sasa tumeshaomba pesa, tumeshaidhinishiwa pesa kwanza za design milioni 49 ambazo ziko njiani zinakuja kwa ajili ya kuanza kudesign ule mradi. Lakini pia tumeshaomba hizo pesa milioni 300, zaidi ya 350 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huu mradi unakamilika. Na sasa hivi processes zinaenda vizuri. Lakini kitu kingine, tuna mradi mwingine wa maji wa Waridi ambao walikuwa wametusaidia pia watu wa Marekani katika kata ya Nzii, kata ya Mgama, lakini pia katika kata ya Ifunda ambavyo miradi hiyo imeshakamilika ya maji imeshakamilika na ilikuwa ni ya milioni zaidi ya 300 kwa kila mradi. Na sasa hivi maji yanatoka vizuri kabisa katika haya maeneo. Kwa hiyo ukiondoa hiyo miradi ya maji katika hizo kata, bado kuna miradi ya maji mingine ambayo ilikuwa imekwama, sasa hivi imeanza upya. Kwa mfano, kuna mradi wa maji wa Mfyome ambao huo mradi ulianza tangu 2013. Tulienda nao ukafika 2014, 15 ukawa umekwama. Lakini sasa hivi ule mradi umekamilika, maji yanatoka isipokuwa katika maeneo machache sana katika vitongoji vya pembeni. Lakini katika makusudio ya ule mradi kwa idadi ya watu waliokuwepo pale na eneo lile, uhitaji wa maji katika ile eneo umepungua kwa kiasi kikubwa, lakini bado tunaendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba katika vile vitongoji vya karibu vya jirani vinapata maji. Lakini pia katika swala hilo la maji tuna mradi mwingine wa maji wa Mgera katika kata ya Kiwere ambao umeshakamilika kwa 85% mpaka leo tunavyoongea, na umeanza mwaka 2018. Kwa hiyo kifupi ni kwamba miradi mingi ya maji imekamilika, na jambo kubwa ni kwamba mimi binafsi nashukuru sana RUWASA kwa jitihada kubwa sana, na tulivyoanzisha RUWASA mimi nilifurahi kwa sababu niliona tunaweza sasa tukasogea mbele kama kwenye tulivyofanya kwenye upande wa REA. Kwa hiyo kuna miradi mingi, lakini pia tunawashukuru, mimi binafsi niwashukuru sana makanisa, hizi taasisi za kidini zimeendelea sana kutusaidia kupata maji katika jimbo la Kalenga. Kuna watu wa Lutheran, kuna wenzetu wa Anglican wamechimba visima vingi. Kwa mfano Lutheran wametusaidia kuchimba visima mpaka sasa hivi katika kata mbili tumeahidiwa kujengewa visima 45, lakini katika hivyo 45 tuna visima 30 ambavyo tayari vimeshakamilika na vinatoa maji.